Ongeza na vigeregere. Hebu ongeza makofi mengi na vigeregere. I say, Baba Christina wewe, hii familia mbona ina baraka? Hebu ongeza makofi mengi sana kwa ajili yao. Inaonekana Yesu anakaa ndani mwao mpaka kwenye chumba. Roho Mtakatifu na kanisa mko wapi? Roho Mtakatifu na kanisa mko wapi? Tufanye chapo. Mlizani nimewakaushia eh? Hebu ongeza vigeregere tena kwa ajili yao. Makofi na vigeregere tafadhali kwa ajili yao. Wanapendeza wapendezi? Kama kawaida yetu tunawapa maua yao bila wivu, bila chochote. Wakati wa sasa siwezi kutoka Agape. Naweka mambo sawa, na wakati wote tunamtolea Mungu sadaka. Na baada ya sadaka nitamuinua mwimbaji wa mwisho kabisa, yule ambaye nilimkatisha chap. Sasa baada ya hapo yeye tutakuwa tunafunga ratiba ya uimbaji. Jamani, amina. Basi karibu Roho Mtakatifu na kanisa. Makofi mengi kwa ajili yao na vigeregere.
Heri kuchagua jina jema kuliko mambo ya dunia. Jina hili ni jina la Yesu, lina nguvu, linatisha kama nini. Heri kuchagua jina jema kuliko mambo ya dunia. Jina hili ni jina la Yesu, lina nguvu, linatisha kama nini.
Hatutakuacha kwa mambo ya dunia. Amri zako maana wewe ni mwema Yesu, umejawa na neema sana. Twende kwa nani Baba? Umebaki mwenyewe Yesu. Aye, aye. Tufundishe amri zako.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia. Majaribu yasikuweke mbali na Mungu, bali uzidi kumwomba Bwana Yesu. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia. Majaribu yasikuweke mbali na Mungu, bali uzidi kumwomba Bwana Yesu. Hatutakuacha kwa mambo tufundishe, saidia. Oh, tutakuacha kwa mambo, tufundishe.
Haleluya! Makofi mengi. Basi siwezi kutoka Agape, mtanisamehe. Kumbe kuna mwimbaji ni Mastera. Naomba kwenye zamu ya vijana sisi atoe Mastera. Alafu baada hapo tutamaliza na Jonathan. Ile wakati anaimba, naomba sasa tutoe sadaka kabla hajaimba huyu dada. Tutoe sadaka. Baada ya hapo sasa Agape vijana mna amani? Vijana kutoka kwa mwangalizi mna amani eh? Kwa kweli muda wangu umeisha niliyopewa. Stella, karibu kwa ajili ya wimbo. Karibu watu wa matoleo. Naomba tuje mbele wakati huo sasa, naomba tuliandaliwa kwa ajili ya kubariki matoleo. Karibu uombe kwa ajili ya sadaka. Baada ya hapo watamtolea Mungu sadaka. Baada ya sadaka ataimba. Baada ya kuimba huyu Jonathan atakuja kutufungia uimbaji.
Amina. Basi tuombe. Mungu wetu, asante tena kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Mfalme kwa kutukusanya Bwana. Asante Bwana hata wakati huu wa matoleo. Tunaomba baraka zako Bwana kwa kila mmoja anayenyosha mkono wake Bwana kwa ajili ya kukutolea. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen. Basi karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Wakati huo Mama Stella endelea kumwimbia Mungu. Wakati huo tunaendelea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Mimi ninaimba live. Amen. Ninaimba live. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Mungu sasa. Amen. Umekaa vya kutosha, mama mahali ulipo. Amen. Amka tumsifu Bwana. Amka tumsifu Bwana. Watakatifu wote amka Bwana. Watakatifu wote amka tumsifu Bwana. Amka tumsifu Bwana. Amka tumsifu Bwana. Watakatifu wote amka tumsifu Bwana. Watakatifu wote amka tumsifu. Amka, amka, amka tumsifu Bwana. Amka tumsifu Bwana. Watakatifu wote amka tumsifu Bwana. Watakatifu wote amka tumsifu. Hebu tu.
Yesu uinuliwe, unaweza Baba upewe sifa. Yesu inua Baba, we Baba unaweza. Yesu twakuinua Baba, Yesu Baba unaweza, unaweza. Yesu uinuliwe, unaweza Baba upewe sifa. Amen.
Makofi mengi tena kwa Yesu. Basi karibu Jonathan tuweze kufunga hatua ya uimbaji. Karibu Jonathan. Na wote ambao hamjapata nafasi wakiwemo na CS vijana wangu ambao nimekuja nao, Mungu awabariki. Tutakutana kwenye matukio mengine. Karibu Jonathan.
Amina, haleluya. Haleluya. Hebu naomba tusimame wote. Hicho kiti mpaka kimepata moto. Naomba tusimame wote. Tusimame, tusimame. Ayaweka mikono namna hii juu. Lindwa na Yesu, makofi matatu. Bado, bado, bado. Weka tena mikono juu namna hii. Wanaolindwa na Yesu makofi matatu. Hey, wanaolindwa na Yesu makofi matatu. Hey, wanaolindwa na Yesu makofi matatu. Unganisha tu mikono yako namna hii, acha hapo hapo. Weka mikono namna hii. Weka tu mikono yako kwa Yesu.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana na yasiyoonekana, na uonayo yameshindikana. Jenge imani yako kwenye mwamba imara, usijenge mchangani, mafuriko yatakuzoa. Jenge imani thabiti, uaminiwe na Mungu. Acha michanganyo changanyo, shetani atakumeza. Kwa imani Eliya aliomba moto ukashuka. Kwa imani simba wenye njaa hawakumtafuna Danieli. Kwa imani ya Ayubu aliyashinda majaribu. Kwa imani kijana Daudi alimpiga jitu Goliati.
Tatu namna hii.
Kwa imani mifupa mikavu uhai twaitabiria. Kwa imani utashinda vita, mwamini Mungu anaweza yote. Baba wewe, kwa imani anaweza yote. Oh, yote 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 Baba, inawezekana. Oh, yote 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 inawezekana. Utashinda vita, usiogope. Yuko Mungu ajabu, Ila mimi nakusifu Yesu, lakini mimi nakusifu Yesu.
Namna hii. Ehe.
Oh haleluya. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. Baba, fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. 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 Oh, fahari yako nani nani? Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu.
Wote
Hata nikiwa mgonjwa, jina lake linaponya. Paulo na Sila gerezani, ilifunguka minyororo. Sikio lake sio zito bana, lishindwe hata kukusikia. Usinuna nuna nuna ndugu, muite Mungu fahari yako. Usinuna nuna nuna ndugu, muite Mungu fahari yako.
hebu chukua kitambaa chako sasa. Chukua kitambaa chako. Weka namna hii.
Wengine wasifu warembo, wengine wanasifu sanamu, wengine wasifu waganga, wengine wanasifu mapango, wengine wasifu mizimu, wengine wanasifu matambiko.
Weka namna hii. Kama fahari yako Yesu, weka namna hii. Mizimu kabisa. Wasifu matambiko.
Ila mimi nakusifu Yesu, lakini mimi nakusifu Yesu.
Tunamsifu nani? Tunamsifu nani?
Oh haleluya. Fahari yako nani?
Kitambaa juu.
Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu.
Oh, weka duara, weka duara, weka duara.
Fahari yako nani? Yesu. Fahari yako nani?
Weka duara mpaka kule.
Yana fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani?
Fahari yako nani?
Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu.
Stop, hapo hapo hapo.
Fahari yako nani?
Fahari,
Wewe fahari yako nani?
fahari yangu Yesu.
Fahari yako nani?
Hapo si.
Fahari yako nani?
Kule.
Fahari yako nani?
Kisha ule wote namna hiyo. Si, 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 si.
Yani mimi najidai, Njoni tumwimbie Yahweh, njoni tumfanyie shangwe Jehova, maana anastahili sifa za mioyo yetu.
Tunajidai. Najidai kwa wote namna hiyo. Ambao unasema huko fahari yako ni nani?
Yeye ndiyo fahari ya maisha yetu.
Lakini si fahari yako.
Yeye anastahili sifa za mioyo yetu.
Tunamchezea Yesu hiyo.
Wa kusujudiwa, kuabudiwa ni yeye tu peke yake.
Jidai kwa Yesu.
Jamani, leo na furaha kumfanyia shangwe.
Kwa Yesu.
Njooni tumwimbie, njooni tumhimidi Bwana, tucheze na kuruka, njooni tufurahi katika jina lake, maana yeye ndiyo fahari yetu.
Haya, weka namna hii. Weka namna hii. Ya mwisho. Sasa 1 2 6 twende wote.
Haleluya.
Si, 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 si. 2 2. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaitwa Jonathan Isaki. Nimeoa mmoja, mtoto mmoja. Usije ukaona maono, shinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini pia ninadhaminiwa na studio kabisa nzuri ya Riza Studio. Simama mahali pale ulipo mtumishi. Huyo ndo meneja wangu. Ogope kupiga simu, maana ni mtumishi wa Mungu, atakuelewa tu. Haleluya. Lakini unaweza ukapita YouTube pale ukaandika Jonathan Mesaki, ukasubscribe channel yangu pale, na ukaenda hiyo na Instagram hivyo Jonathan Mesaki, na ukitoka hapo njoo Facebook kabisa utaandika Jonathan Mesaki, follow, na baada ya kunifollow tutaendelea kumtukuza Mungu. Haleluya. Hey, fahari yako nani? Fahari yako nani? Weka makofi kwa Yesu.
Makofi mengi sana kwa Jonathan Meshaki. Na kitu kimoja kinaitwa mitambo. Yesu anaseti mitambo. Hebu ongeza makofi tena kwa Yesu. Makofi tena yatoshe kwa ajili ya Yesu. Basi niseme ratiba yangu ambayo nilikuwa nayo sasa mpaka sasa ni kipindi cha kwenda kumsifu Mungu tena. Wana praise team tafadhali.
Niombe pale chapu chapu. Jamani amina. Jamani amina. Wana praise, karibu sasa kazi ya kumsifu Mungu ndio inaendelea kutoka kwenye uimbaji. Lakini huko na MC yule yule hajawahi kubadilika, ni mfupi vile vile, hajawahi kurefuka, lakini mweusi hajawahi kuwa mweupe, ni sauti sawa. MC sauti ya radi, tuko pamoja. Najivunia na ufupi wangu, au unasemaje? Karibu sana tuweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unasimama juu. Ni wakati wa kushusha mvua ya sifa saa hii. Tunaenda kumaliza kwa ushindi mkubwa sana. Haleluya! Tunaenda kumwambia Bwana tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Na nimeona mahali hapa kuna vijana wenye nguvu sana. Wataenda kucheza katika roho na kweli. Haleluya! Nataka nione vumbi mahali hapa. Haleluya. Safi kabisa. Mambo ni kama hayo hapo. Amen. Tunakutukuza kwa kuwa u
haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema ni Bwana.
Ni Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakwenda mpaka kule Kigoma, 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 Kigoma kwa wa Kigoma, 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 Kigoma. Haleluya. Halemunezero hiwa Yesu we halemunezero. Halemunezero hiwa Yesu we halemunezero. Zorilima halemunezero. Zorilima halemunezero. Shima munezero. Munezero. Hima munezero. Hiwa Yesu munezero.
Haya, weka makofi ya juu, weka makofi ya juu. Weka namna hii. Weka namna hii. Sikia, sikia, weka makofi namna hii. Weka namna hii. Sasa tena namna hii. Namna hii. Yesu wa baraka zangu, Yesu wa baraka. Sasa makofi ya juu namna hii. Weka makofi ya juu, naomba niweke kidogo. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka zangu, Yesu wa Yesu. Haleluya, haleluya. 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 Haleluya.
Basi ukiwa kwenye uwepo huu unaweza kusimama tu hivyo hivyo tukamwabudu Bwana, tukamwambia Bwana you are Yahweh, Alpha and Omega. Hapo unaweza ukainua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu namna hii, tumwazimishe Bwana jioni ya leo. Inua tu mikono yako juu. Hallelujah. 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 Asante. Alpha.
Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are, you are. You are, you are. Alpha, you are, you are. Alpha, you are, you are. Mwambie tu Bwana you are Yahweh. You are, you are. You are, you are. Oh, Alpha. You are. Yeah.
moyo wako mbele zake. Mwambie Jehova, tuko hapa tena, mafuta yako mabichi yashuka jioni ya leo, yashuka jioni ya leo, yashuka jioni ya leo, yatembee, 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 yaguse, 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 yaguse kusanyiko. Rekashaka, mwambie Jehova, mwambie yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Bwana, yuko hapa Bwana, yuko hapa Bwana, yuko hapa Mesaya, yuko hapa kwa ajili ya kukutana na watoto wake, kwa ajili ya kukutana na wenye haja, kwa ajili ya kukutana na wanaomtafuta. Anasema nitafute nami nitaonekana. Yehova yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Ukiachilia moyo wako, yuko hapa, anakwenda kutembea kwenye kituo chako cha moyo. Haja yako ni nini mama? Haja yako ni nini kijana? Haja yako ni nini baba? Haja yako ni nini mtumishi wa Bwana? Yuko Jehova hapa, yuko Jehova hapa, astahili sifa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa, mkono wake haujapungua hata asiweze kuponya, mkono wake haujapungua. Mafuta yake yako hapa, yako katikati ya viwanja hivi, yako katikati ya viwanja hivi. Na uona mkono wa Bwana, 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 na uona mkono wa Bwana. Achilia moyo wako Bwana kuhudumie, achilia moyo wako Bwana kuhudumie. Rabababa rabababa shakatariabasa nikoromomomo sakarebeseya. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Yesu tembea tena, Yesu shuka tena, Yesu shuka tena kwenye viwanja hivi kama siku ya Pentekoste. Bwana shuka tukuone tena, shuka Bwana. Wako wanaojazwa Roho Mtakatifu sasa hivi, wako wanaojazwa Roho Mtakatifu sasa hivi, achilia, achilia, achilia. Roho wa Bwana atembee kati yako, achilia, achilia, achilia. Wako wanaorehemiwa sasa hivi, wako wanaoponywa sasa hivi, wako wanaofunguliwa vifungo mbalimbali. Roho wa Bwana akishuka, yako mafuta ya kufunguliwa, yako mafuta ya kuponywa, yako mafuta ya kuwekwa huru, yako mafuta ya kuongezwa vipawa, yako mafuta ya kumiminiwa. Oh, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Shuka Yehova, shuka Baba, shuka Baba. Tuko tayari kupokea, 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 tuko tayari kupokea. E Bwana shuka, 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 e Bwana shuka. Shuka tena Bwana, achilia moyo wako, achilia moyo wako vizuri, achilia moyo wako vizuri. Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Shuka tena Baba,
Sasa
yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Baba shuka, shuka tena Mesia, shuka tena Mesia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kufunguliwa, omba unapokea Haijalishi kilio chako ni cha muda gani.
huru, damu ya Yesu, Damu ya Yesu,
Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu kwenye viwanja hivi.
Ikawe juu yako, ikawe juu yako, damu ya Yesu ikawe, magonjwa yakaondoke, magonjwa yaondoke, magonjwa yakuachie,
Neema ya Bwana yenye kuvunja neema ya Bwana yenye kuharibu neema ya Bwana yenye kuharibu kila hila, neema ya Bwana yenye kuharibu kila hila ya adui.
hautayaona tena, sasa madhaifu,
Iko hapa.
Jioni ya leo, inakufungua, inaachiliwa, inaachiliwa.
Kama siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste.
Shuka Baba, shuka Baba, Bwana,
Iliyoachilia kaburi,
iko nguvu,
iliyofufua Yesu. Leo yuko hapa, leo yuko hapa. Hiyo nguvu
mamlaka inatembea. Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea sasa katika jina la Yesu. Ora baba shaka, sikia, sikia makutano, sikia makutano. Neema moja ipo. Inawezekana umeingia mkutano huu, lakini ndani unamhitaji Yesu zaidi ya vile ambavyo wanadamu wanajua. Hana alimhitaji Mungu zaidi ya vile Eli alijua, zaidi ya vile Elikana mume wake alijua. Na wewe uko kwenye viwanja hivi unahitaji mafuriko ya Roho Mtakatifu, unahitaji kuguswa kuna Mungu kwa namna moja ama nyingine. Hebu simama pale ulipo, piga hatua moja kuvivuka viti. Hebu tuseme na kusanyiko, watumishi wa Bwana pita huku mbele, alafu naomba kusanyiko tusogee kidogo. Na yaona mafuta ya Bwana yako hapa kwa sababu ya kwenda kuhudumia watu. Sogea, sogea mkutano, sogea, sogea mkutano. Acha ibada za mazoea. Hii sio ibada ya kawaida, hii sio ibada ya kawaida, hii sio ibada ya kawaida, hii sio ibada ya kawaida. Wote tusogee namna ile, wote tusogee namna ile. Na kama una tatizo na changamoto yoyote, hapa ndipo Bwana anajitukuza, hapa ndipo Bwana anajitukuza. Endelea kuita uwepo wa Mungu katikati yako. Sogea, sogea, sogea mtu wa Mungu, sogea mtu wa Mungu, sogea mtu wa Mungu. Kule nyuma wabaki mashemasi peke yao. Upo uwepo wa Bwana ambao Mungu anataka hudume na watu. Usinyamaze kimya ukijia hapa, usinyamaze kimya ukisogea hapa. Iko neno, endelea kutamka kwa sababu iko haja ndani yako.
Endelea kuomba.
Orobobosha
Unasogea mbele, kunaendelea kuomba. Sogea mbele kuna
endelea kuachilia moyo wako. Sasa iko haja.
Unaposogea mbele huku unaendelea kumwita Bwana.
Yako mafuta ya Bwana hapa, yako mafuta ya Bwana hapa. Yesu anataka ashughulike na watu. Haijalishi shida yako ni nini, haijalishi umekaa miaka mingapi, haijalishi umemtafuta Roho Mtakatifu kwa miaka mingapi, lakini Yesu aliwaambia kaeni hapa mpaka mpokee, nao wakatii wakapokea. Leo kwenye hili kusanyiko hautaondoka kama ulivyokuja. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanakaa juu yako sasa, yanamiminika juu yako sasa, yanamiminika juu yako sasa, yanamiminika juu yako sasa.
Yes. Yes. Yanashuka, yanashuka, yanashuka.
Tutakuwa na mahitaji mbalimbali, lakini hitaji la kwanza ni la kupatana na huyu Yesu. Katikati yetu inawezekana yuko mtu ambaye hajaokoka. Wala sio dhambi kukusanyika kwenye makusanyiko mbalimbali ya watu wanaomwabudu Mungu, lakini nia yako ya ndani inaweza ikagundua kitu katika habari za kumtumikia Mungu. Sisi hatuangalii kwa nje, wewe unaweza ukajikagua vizuri. Yule ambaye anasema nimeujia mkutano kwa miaka mingi, nimeenda kwenye nyumba za ibada, lakini sijawahi kuokoka, bado naendelea kumchunguza huyo Mungu wenu, na leo umemthibitisha. Inua mkono wako juu kwa ushindi namna hii, alafu tunakwenda kusema neno kwa ajili yako. Rakashakataraba. Yes. Pale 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 pale. Hebu mtumishi mmoja mmoja, wachungaji, naomba pita pale, funika macho yako. Kuna mmoja anakutana na Mungu. Wachungaji, sogelea watu walioinua mkono. Usimtazame kwa mazoea.
Inua mikono yako juu.
Wale wenye hiyo haja. Yuko Yesu hapa, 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 yuko Yesu hapa. Sema maneno haya, sema maneno haya. Wewe unasema leo nataka Yesu nikupokee kwa upya. Wachungaji, sogea katika hao watu nimeomba.
Sogea tu karibu na huyo mtu nimeomba. Funika macho yako wewe mwingine. Wale watu wazee wa kanisa na wachungaji watasogea kwa hao watu. Rakasha. Sema maneno haya pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, waujua moyo wangu, ya kwamba kiu wewe, na wewe, na wewe, Leo hii Yesu, leo hii Yesu, patana na mimi.
Bwana Yesu, niko mbele zako, waujua moyo wangu, nina na na wewe, na wewe, na wewe. Yesu, leo hii Yesu, Naomba, naomba, sikie
Naomba, usikie dua na sala yangu.
Sala yangu.
Naomba Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu
Yesu, Yesu, nakubali leo, nakubali leo uwe mtoto wako, uwe mtoto wako.
Yesu, Lende bravo saka.
Namna Neema ya Mungu ipo, neema ya Mungu ipo.
Iko saka.
Endelea kuachilia moyo wako rabasheke, endelea kuachilia moyo wako namna ile, endelea kuachilia moyo wako namna ile. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Iko macho yako. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Rebelesa tariabasaya. Sikiliza vizuri, iko kundi hili hapa. Roho Bwana yuko hapa anashughulika na watu. Unasema nimeingia kanisani lakini sijawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, na hii ni ibada ya kusifu Mungu katika roho na kweli, na wote wanaomsifu Mungu katika roho na kweli huwa anaachilia neema juu ya roho. Unamhitaji Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Inua mkono wako pale pale ulipo, bila kujali walikuonaje, bila kujali huduma yako, lakini unamhitaji Roho Mtakatifu akuze vipawa vyako. Rebebeleshakata. Inua mkono wako juu namna ile, inua mkono wako juu namna ile, yako mafuta ya Roho Mtakatifu sasa hivi. Inua tu mkono wako. Wanamhitaji Roho Mtakatifu, asema ingia ndani yangu, niwe na bubujiko jipya, nione furaha ya wokovu, nione furaha ya kumtumikia Bwana, nione furaha ya kumturebelesheketerebo yekataria basaya. Yuko hapa Bwana, yuko hapa Bwana. Inua mkono wako namna ile, inua mkono wako namna ile. Unamhitaji Roho Mtakatifu awe mwamuzi kwenye maisha yako, awe mwamuzi kwenye maisha yako. Wachungaji, tembea, weka mikono kwa hao watu walioinua mikono yao kwa ajili ya Roho Mtakatifu, huku ukiomba, huku ukiomba, huku ukiomba, shakata, huku ukiomba. Iko nguvu inakuvuvia, iko nguvu inakuvuvia, iko nguvu inakuvuvia, iko nguvu inakuvuvia. Utaona badiliko, utaona badiliko, utaona badiliko. Shayata, shayata. Yuko Bwana, yuko Bwana. Wachungaji tembea namna ile, wachungaji tembea namna ile. Rababashakata, inua mikono yako tuguse. Rebebebesaba, usishushe kabla sijafika mahala ulipo, usishushe kabla watumishi wa Mungu hawajaenda kukuwekea mkono wa neema. Paulo akawauliza, mlishawahi kupokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu? Mlishawahi kubatizwa na Roho Mtakatifu? Wakasema hapana. Rebebes akawaambia iko haja ya kukutana na Roho Mtakatifu kwenye ibada kama hizi za kusifu na kumwabudu Mungu. Yesu anasema katika ile Yohana 4 ya kwamba anatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Shaya taya basaya. Pokea, pokea jioni ya leo, pokea jioni ya leo, pokea uwezesho mpya, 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 pokea uwezesho mpya. Anza kuomba pale ulipo, anza kuomba pale ulipo. Naona mifereji ya mito ya Roho Mtakatifu inashuka kwa namna ya ajabu, inashuka kwa namna ya ajabu, inashuka kwa namna ya ajabu. Pokea vipawa, pokea neema, ile roho ya uzito Mesaya, ile roho ya uzito fire, lebebelesha kataria basaya, achilia sasa. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Ujazo mpya, ujazo mpya, ujazo mpya. Resheterebosaya ikebelebasakata. Iko neema mpya, iko neema mpya, iko neema mpya. Achilia moyo wako, Yesu aingie sasa. Achilia, achilia shetaya basaya, achilia neema yako mpya, achilia neema ya Bwana ingie ndani yako, achilia neema ya Bwana ingie ndani yako. Pokea, Vipawa vya Roho Mtakatifu, pokea ujazo maradufu, pokea neema maradufu. Yeketerebasaya, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Neema mpya, neema mpya juu yako, neema mpya juu yako, neema mpya juu yako, neema mpya juu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Endelea kuachilia moyo wako, endelea kuachilia moyo wako. Wakati wa hudumu wanatembea kukukaribia, yako mashauri ya ndani, yako mashauri ya ndani. Endelea kuomba, asiwepo wa kunyamaza kwenye mkutano mzuri kama huu. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Saya, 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 ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji. Iko haja kwenye moyo wako, iko haja ya kukutana na Mungu kwa kufunguliwa kwa magonjwa, kwa vifungo mbalimbali. Sasa hivi, sasa hivi ni operation. Roho Mtakatifu amefurika hapa. Ni operation, ni operation, ni operation, yes, ni operation. Oh. Iko nguvu hapa. Achilia moyo wako. Vifungo mbalimbali, vifungo mbalimbali, vifungo mbalimbali sasa vinafunguliwa, sasa vinafunguliwa, sasa vinafunguliwa. Kataa hali ya magonjwa leo hii, achilia Yesu akuhudumie. Kataa, kataa vifungo vilivyofungwa kwenye ndoa yako, kwenye tumbo lako. Haijalishi ni utasa, haijalishi ni migogoro ya ndoa, haijalishi kwenye familia, hujawahi kuona neema. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, tunapiga fire magonjwa, tunapiga fire ya moto, ya moto, ya moto. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Raba, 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 raba. Magonjwa yanafunguliwa, wagonjwa wanafunguliwa. Funika macho yako kwa uzuri. Kama unamhitaji Yesu atengeneze jambo kwenye maisha yako, kama unamhitaji, hizi ndio saa sasa za kukutana na Yesu. Hizi ndio saa sasa za kukutana na Yesu. Kama unamhitaji Bwana atende jambo kwenye maisha yako, kama unahitaji Bwana akutane na familia yako, kama unahitaji Bwana akutane na ndoa yako, na machangamoto yako, akutane na elimu yako, sahihi, sahihi, sahihi. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako mkutano. Bwana anaenda kusema na mtu, Bwana anaenda kusema na mtu, Bwana anaenda kusema na mtu. Iko fire, iko fire, iko fire. Adui hatasimama, adui hatasimama, ugonjwa hautasimama, pepo hatasimama, majini hayatasimama, uchawi hautasimama. Yeketereba, yeketereba, fire. Wote wanatembea, wote wanatembea, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Ni sasa hivi wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanapokea vipawa, wanapokea uponyaji, wanapokea neema mpya, wanapokea, wanapokea. Achilia, achilia Yesu akuhudumie, achilia katikati ya sifa. Yesu ameketi hapo. Shaka Yesu, tumekuita kwenye sifa kubwa hii. Yesu, tumekuita kwenye sifa. Bwana, shuka utuhudumie, shuka utuhudumie, shuka utuhudumie, shuka utuhudumie, shuka utuhudumie. Alababashaka, achilia Yesu akuhudumie, achilia Yesu akuhudumie. Hiyo miguu yako inavimba, leo hii Yesu anafanya operation mpya. Hilo tumbo lako linakata, leo hii Yesu anafanya operation mpya. Rabashaka, rabashaka.
Iko nguvu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu.
Weza, weza, weza.
Iko nguvu mahali hapa, iko nguvu mahali hapa, iko nguvu inatembea jioni ya leo. Iko nguvu ya Mungu inakutana na mtu mahali hapa. Hautaondoka kama ulivyokuja, hautarudi kama ulivyokuja, hautarudi kama ulivyokuja.
Watoto sogeza mbele watoto, sogeza mbele watoto, sogezeni mbele watoto.
Iko nguvu,
Mafuriko, mafuriko, sogezeni watoto vizuri, sogezeni watoto vizuri, sogezeni vizuri, waleteni watoto, waleteni, waleteni, waleteni kule nyuma, kusanya watoto, lete
iko nguvu. Watoto, watoto, waleteni watoto wote, watoto wasogezeni hapa, watoto wasogezeni hapa, wasogezeni watoto mbele,
safari ya basa. Tunawaombea neema jioni leo. Ombeni watoto, endelea kuomba watoto, endelea kuomba watoto, simamisheni hapa watoto, wanapokea neema mpya.
waleteni watoto.
Kuna vifungo vinafunguliwa. Sogea rabashakata, rabashakata, sogeza mtoto hata kama ni wa mgongoni, sogeza jioni ya leo. Wana neema katikati ya sifa. Yesu ameketi leo kwenye hii ibada ya sifa.
Kwenye ibada ya sifa.
Yes.
Katika jina la wachungaji, weka mikono juu ya watoto hao, weka mikono juu ya watoto hao.
Baba
Kama ni mjamzito sogea hapa, kama ni mjamzito sogea hapa. Una matatizo ya changamoto za kuzaa, sogea hapa. Mimba zinatoka, sogea hapa. Hujawahi kubeba mtoto, rabashaka. Una ndoa yenye miaka kadhaa, una mtoto, sogea hapa. Kuna vifungo vinafunguliwa sasa. Hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Israeli. Sogea vizuri. Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea. Funika macho yako, watoto tulia sasa. Neema ya Mungu iko juu yenu, neema ya Mungu iko juu yenu, neema ya Mungu iko juu yenu. Tunafungua vipawa na huduma, vipawa na huduma, vipawa na huduma, vipawa na huduma. Rapa sakata, rapopo sakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itembee, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itembee. Pokea, pokea haja ya moyo wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Reshotora babosaka. Neema ya Mungu wetu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Upako wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu. Uzao wako ukabarikiwe, uzao wako ukafunguliwe, uzao wako ukawekwe huru, uzao wako ukawekwe huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea muujiza, pokea, pokea muujiza, pokea, pokea muujiza, pokea, pokea muujiza, pokea, pokea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana ikafungue vifungo vya kila namna, kila hila za adui. Moto katembee, moto katembee, moto katembee, moto katembee, moto katembee, moto katembee katika jina la Yesu. Tunabomoa kuta zote, kuta zote, kuta zote za ile adui. Pokea moyo wa kububujika kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya leo, pokea neema mpya leo, pokea neema mpya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Damu ya Yesu Kristo itende jambo juu yako. Pokea neema kwa jina la Yesu. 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 Uzao wako kafunguliwe.
Hebu tuweke Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Weka makofi yenye uhai, weka makofi yenye uhai. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana wale wote ambao tumewalika kwenye tamasha hili zuri kabisa la kusifu na kuabudu. Naomba nilete utambulisho kwa muda mfupi sana kwa dakika zetu zilizobakia. Tunao wachungaji wako mbele yetu. Wachungaji wote naomba tusogee hapa mbele. Msalimie mkutano huu wachungaji wote. Mchungaji JJ, Mchungaji Segela, Mchungaji Antoni. Kama ni mchungaji sogea hapa mbele. Mchungaji Komba, karibu hapa mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana mkutano. Jamani, haleluya. Hebu tusalimiane hewani, tusalimiane hewani. Amina. Tunao wachungaji hapa. Tunaye mchungaji Antoni, hebu wapungie watu mkono wa kufahamu ni mchungaji wa kanisa letu la TAG, yuko pale Kisarawe. Lakini pia tunaye mchungaji kutokea pale kanisa letu zuri kabisa la Sauti ya Uponyaji. Lakini pia tunaye mchungaji Segela kutoka pale kanisa letu la TAG, saa ya maombi na maombezi, akiambatana na mchungaji wake msaidizi Pastor JJ. Lakini tunaye mchungaji Komba ambaye tunatumika naye hapa kanisani kwetu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God Tau Amani, Mungu ametupa neema kutumika hapa. Naomba niwashukuru kwa wale wote ambao mmeshiriki kwa kututia moyo, lakini pia najua mmeacha shughuli zenu, lakini Mungu wa mbinguni pia atawabariki na atawalipa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama mchungaji kiongozi, naomba niwatakie baraka za Mungu wetu aliye mbinguni, kwaya zozote zilizoshiriki, waimbaji binafsi ambao wameshiriki. Tunamwamini Mungu. Jambo hili tunatamani liwe endelevu mahali hapa, na tutaliboresha, na tukiliboresha tutalifanya kwa uzuri zaidi. Jamani, amina. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wale ambao tumewaalika, tufikishie salamu kwenye makanisa yenu, mchungaji kiongozi mlikotokea, mtufikishie salamu. Kama mchungaji kiongozi wa mahali hapa, ninawashukuru, maana wachungaji wenu ndio wamewaruhusu, ndio maana mmekuja, maana walikuwa na haki ya kukataa. Kwa naomba mnifikishie salamu hizo kwa mchungaji, lakini pia mnifikishie salamu kwa baba mwangalizi. Nafikiri niliomba kibali kwake juu ya jambo hili. Amina jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuyasema hayo, naomba sasa tukamalize kwa kumshukuru Mungu, na naomba niwatamkie baraka. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu li hai, ninakushukuru. Asante kwa wachungaji wote ambao Mungu leo umewakusudia kuwakusanya hapa. Asante kwa washirika, asante kwa wazee wa kanisa, asante kwa mashemasi, asante hata kwa Niko Gospel TV ambao Bwana wako kwenye viwanja hivi, wamekuja kwa ajili ya kurusha ibada hii. Mungu li hai, ninakushukuru hata kwa mkurugenzi wa Niko Gospel ambaye Bwana umempa maono ya chombo hichi. Nasi Mungu tunakurudishia utukufu. Kwaya zote zilizoimba, waimbaji binafsi ambao Bwana wameimba, Baba wakumbuke, onekana kwenye huduma zao. Mungu mwenye nguvu, ukaachilie roho ya ustawi za huduma hizo, kaziinue Bwana, kazibariki, peleka fursa mbalimbali kwenye maisha yao. Mungu li hai, wanaondoka hapa Bwana, Baba wakumbuke, wametumika mahali hapa, wamekusifu, wamekuabudu Bwana, watunze wanapoondoka hapa. Wako wanaenda kwa miguu, wako wanaopanda vyombo vya moto. Mungu achilie ulinzi juu yao. Natamka ushindi, natamka baraka, natamka kustawi na kuongezeka kwenye huduma zao, kwenye kazi zao. Asante Bwana kwa kila mtu mmoja mmoja. Asante Bwana kwa mjumuisho wa watu wote. Mungu uliye hai, natamka baraka hata kwenye huduma zao, hata kwa wachungaji wao. Mungu uliye hai, endelea kuwatunza na kuwatetea. Baba, ninakushukuru kwa yote yaliyotendeka hapa kupitia jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amina. Msalimie jirani yako ambaye uko naye kushoto na kulia, tamkie baraka.
This is a very powerful. Do it together. Are you ready? Okay.